Real Bamako versus Yanga, jasho liliwatoka kweli kweli. Giza likizidi kuwa kubwa, hapo mapambazuko nayo yanatajwa kuwa karibu na hakuna ambaye ataweza kuyazuia. Ipo hivyo, licha ya ubao wa uwanja wa Du 26 Mars kusoma Real Bamako 1-1 Yanga, bado ipo nafasi kwa wawakilishi hao wa kimataifa kupeperusha bendera. Hapa tunakuletea namna jasho lao lilivyovuja kusaka pointi moja ugenini, hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika. Djigui Diarra, huyu ni kipa namba 1 wa Yanga, wanamuita Mdaka Mishale, aliyokuwa hatari dakika ya kwanza 5, 10, 23, 26, pia alifanya hivyo 28 aliokoa 38, 44 na 82. Pasi ndefu alipiga pia ilikuwa ni dakika ya 3, 10, 42, 45, 45 tena 52, 63, 66 na 83, lakini alitunguliwa bao moja. Dickson Job, beki wa Yanga huyu, beki wa kazi aliyokuwa hatari dakika ya 3, 9, 13, 37 pia 52, 56 na dakika ya 60. Alichezewa faulo dakika ya 68, 87 na yeye alicheza faulo dakika ya 70. Fiston Mayele, mzee wa kutetema, alipiga shuti ambalo halikulenga lango dakika ya 3, alipiga shuti ambalo lililenga lango na kuja kimiani dakika ya 60, huku yale ya dakika ya 30 na 58 yaliokolewa na kipa wa Real Bamako kwenye mtego wa kuotea alikutwa dakika ya 17 na 51, huku mguu wake wa kushoto ndio ambao ulitumika kupachika bao hilo akiwa nje kidogo ya 18. Nondo Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha huyu wa Yanga, alianza kikosi cha kwanza aliyokuwa hatari dakika ya 6, 54, 71, alichezewa faulo dakika ya 4 na 73. Djuma Shabani, beki wa Yanga, alikuwa na kazi ya kurusha, alifanya hivyo dakika ya 5, 7, 11, 36. Kwenye upande wa mapigo huru alipiga kona dakika ya 31, 40 na 40 tena kwa mara nyingine, huku akicheza faulo dakika ya 45, 61 na dakika ya 90, alikuwa hatari dakika ya 22. Jesus Moloko, winga wa Yanga, alichezwa faulo dakika ya 17, 26, alimwaga cross dakika ya 17, 40, 45, aliyeyusha dakika 84, nafasi yake ilichukuliwa na Zawadi Mauya. Khalid Aucho, kiungo wa Yanga, alikuwa makusepa na dakika 90 baada ya kupata maumivu dakika ya 44, nafasi yake ilichukuliwa na Aziz Ki. Katika dakika alizotumia Aucho aliyokuwa hatari dakika ya 6, alicheza faulo dakika ya 25. Aziz Ki aliyeingia alitoa pasi ya bao kwa Mayele dakika ya 60, pia alipiga kona dakika ya 46, aliyokuwa hatari dakika ya 63. Wa kumuita Kennedy Musonda, treka wa Yanga, alipiga shuti ambalo halikulenga lango dakika ya 30, alicheza faulo dakika ya 7, 18, 24, alikutwa kwenye mtego wa kuotea dakika ya 37, alisepa na dakika 57, nafasi yake ilichukuliwa na Tuisila Kisinda, mzee wa spidi 120. Yannick Bangala, nyota huyu wa Yanga aliokoa hatari dakika ya 8, alichezwa faulo dakika ya 11. Joyce Lomalisa, beki wa Yanga, aliyokuwa hatari dakika ya 15, 54, alipewa majukumu ya kurusha dakika ya 47, 48, 54, 54 pia na 56, alicheza faulo dakika ya 15, alipiga shuti ambalo lililenga lango dakika ya 47. Wa kumuita Mudathir Yahya, kiungo wa Yanga, alicheza faulo dakika ya 19 na ile ya 83 ilimfanya mwamuzi amuoneshe kadi ya njano aliyeyusha dakika 84 na nafasi yake ilichukuliwa na Faridi Musa dakika ya 84. Kwa upande wa Real Bamako, Berthe, kipa wa Real Bamako walikuwa wa kwanza kutunguliwa dakika ya 60 na mtupiaji alikuwa ni Fiston Mayele. Berthe aliokuwa hatari dakika ya 30, 46 na 87. Pia kwenye mapigo marefu alifanya hivyo dakika ya 8. Cheikh Keita, beki wa Real Bamako ambaye alianza kikosi cha kwanza, aliyeyusha dakika 51. Katika muda huo alipewa kazi ya kufanya yake, aliokuwa hatari dakika ya pili. Alipiga shuti ambalo halikulenga lango dakika ya 48, alicheza faulo dakika ya 11, alichezewa faulo dakika ya pili na ile ya 12. Bubakari Traore, nyota huyu wa Real Bamako alipewa majukumu ya kurusha, alifanya hivyo dakika ya pili, 19, 32, aliyokuwa hatari dakika ya 5. Suleiman Coulibaly alikuwa mtibwa mipango ya Yanga, aliyokuwa hatari dakika ya 6, 14, 46, 67, 72, alimwaga cross dakika ya 23, alipiga faulo dakika ya 26. Ibrahim Sidibe, kiungo Huyu wa Real Bamako alikuwa nyota wa kwanza kuonyeshwa kadi ya njano kwenye mchezo huo dakika ya 68, alimwaga cross dakika ya 21. Emily Kone alipiga faulo dakika ya 7, aliokoa hatari dakika ya 49, alipachika bao la Real Bamako dakika ya 90.